Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Kono salama ya SamMisago inakuwaje mimi?
Bana poa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwanza natamani kufahamu baada ya kuonja juice ya King Juice, Kingdom Juice, umeionaje?
Ni juisi nzuri kwa sababu mimi nimeagiza juisi ya kikubwa kidogo. Nimeagiza tende shake. Tende shake ni juisi ya kikubwa kwa watu wazima kama sisi ambao wenye familia. Kwa nilivyoinywa kuna kitu kimeongezeka ndani ya mwili wangu.
Na una uhakika unaenda kukitoa?
Nenda kukitoa kitu kizito.
On point sana bana. Nasa ni moja kati ya ngoma ambazo zinaenda sana kutoka kwako na umefanya na Linah pia. Mimi nimeona hivyo. Wewe unaonaje mapokeo yake? Nimenasa I mean.
Nimenasa ni wimbo mkubwa, lakini mimi sikutarajia kama itatokea vile kwa sababu siku nyingi mimi na Linah tulifanya wimbo wa Mtima Wangu ni takriban miaka kama 7. Kwa hiyo mashabiki pia walishasahau, umeelewa sijui. Lakini baada ya kutoa wimbo Nimenasa imekuwa tofauti sana, mapokezi yake yamekuwa makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Wimbo hauna video lakini unakwenda. Kwa hiyo na wish kabisa kama na video ikitoka itakuwa ni balaa zaidi hapa. Kwa hiyo mapokezi yake ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi ni kweli mmerudiana naye?
Swali rahisi, swali gumu, ila ni jepesi kulijibu. Mimi na Linah hatujawahi kuwa maadui, na Linah hajawahi kuwa adui yangu, na mimi sijawahi kuwa adui wa Linah.
Yaani sijaongelea kurudiana kwamba mlikuwa wasio washikaji. Ile ya kimapenzi kwamba mpo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu mliachana.
Ndio nilikuwa nakujibu sasa. Nilikuwa nakujibu. Kwa kifupi mimi na Linah tunapendana. Wapenzi wa zamani tuliachana, lakini bado tukiwa tunapendana. Vishawishi tu vile vitatu. Lakini swala la kurudiana ipo siku maalum tutaizungumza. Kuna siku yake tumeipanga kabisa kama tutasema tumerudiana au hatujarudiana. Lakini mwenye macho ambiwi ona, mwenye masikio ambiwi asikia, hakuna siri.
Tumeconfirm limeisha hilo. Ah bwana wamerudiana. Mwenye macho ambaye tazama sio kwa mapozi yale ya Instagram. Kama Linah mzuri ujue.
Ya, kila mwanamke duniani ni mzuri. Mama zetu wote ni wazuri. Kwa hiyo yeye ana sifa zake na wengine wana sifa zao, na mimi namuona na ana sifa zingine ambazo siwezi kuzitaja.
Unampendea nini sana sana?
Linah ni mkarimu, anaheshimu mawazo ya mtu, pia anaheshimu kilichopo, anaheshimu na wakati wa mtu, anaheshimu pia wakati wa mtu kwamba mtu sasa hivi uko katika hali hii, hali hii, yeye anaishi nomo au apandage juu na nini. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo mimi navifurahia. Yeah.
Watu wanasema wewe ndo chanzo cha ndoa yake kuharibika.
Hapana, sio kweli.
Ukikutana na hizi comments huwa unazipokeaje?
Kiukweli siwezi kumzuia mtu kuongea, kuwaza au kusema au kufikiria kile anachokifikiria. Kwa hiyo Fid Q alisemaga usipastani mzigo wa mwiba. Umeelewa sio? Kwa chochote kile hata kama hujafanya utaambiwa umefanya. Hata kama ulifanya kwa mazuri utaambiwa umefanya kwa ubaya. Kwa hiyo mimi hizo comment nikiziona nazipokea kama ni sehemu ya changamoto, ni sehemu ya binadamu wanafikiria kwa hisia zao wao. Yeah.
Na Nimenasa imekuja baada ya nyinyi kurudiana. Kwamba basi baby tuko kwenye mahusiano. Tutoe ngoma gani? Mko na Nimenasa. Kwa sababu wewe Linah wewe umenasa kwangu, basi na mimi nimenasa kwako.
Hapana. Unajua wimbo wa Nimenasa ni wimbo ambao mtu yoyote akisikiliza anaona kabisa Amini na Linah wamerudiana kutokana na maneno yalivyo na jinsi tulivyo shift ndani ya wimbo. Lakini sio kama tumefanya wimbo baada ya kurudiana. Wimbo tumefanya muda mrefu tu, ila tulikuwa tunatafuta tobo la kuweza kuudumbukiza ule wimbo uweze kutoka, lakini haukufanyika ndani ya kusema kwamba sisi tumerudiana ili ndo tufanye wimbo. Hapana, tulifanya ni sehemu ya kazi. Yeah.
Sasa hivi naanza kuelewa. Statement yako ya kwanza ilisema nyinyi mnapendanaga tangu kitambo. Linah sio kwamba alienda tu kwa yule bro akamzalia mtoto, ila bado alikuwa anakuwaza wewe. Mkawa mnaongea, mnaandika mpaka ngoma za Nimenasa na maneno yale yote yale. Alafu mlivyorudiana mkasema huu ndo muda wenyewe wa kuachia, si ndio?
Toa tumerudiana.
Neno tumerudiana litoe.
Kwa sababu mpo kwenye mahusiano muda mrefu.
Mahusiano ya muda mrefu. Hakuna mahusiano ya muda mrefu ya Amini na Linah. Mahusiano yalikuwepo yakavunjika. Kwa hiyo kila mtu akawa na maisha yake. Yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu, na mtu wangu ana mtu wake. Kwa hiyo imefika sehemu tumefanya kazi tu. Hii ni kazi tu.
Tuweke sawa. Mtu ambaye ulikuwa naye uko naye mpaka leo?
Hapana, sipo naye.
Linah pia yuko single. Alafu mbona kuna vitu vingine vya kujiongeza unajua?
Kutokuwa na mtu ambaye nilikuwa naye, kutokuwa naye si sababu ya Amini kusema kwamba yuko na Linah, au si sababu ya watu kuzungumza kwamba Amini yuko na Linah, au pia sio Linah kwa sababu hayuko na jamaa alozaa naye. Umeelewa? Si sababu ya watu kusema kwamba Linah yuko naye kwa sababu ya Amini. Hamna. Sehemu zingine ni sehemu ya maisha tu. Ni mitihani tu ambayo inatokea.
Kwani uko kwenye mahusiano wewe?
Siri yangu.
Haina noma. Bana, kuna stories kwamba THT mmemove pale pale mlipokuwa mnakaa. Mmehamia sehemu nyingine. Inafunguliwa lini?
Kwa mimi ni mtu wa ndani zaidi. Tutatangaza siku maalum mambo ya kufunguliwa. Hatujagewa bado ule uthibitisho wa kusema tunafungua lini. Kwa nikitaja itakuwa nimekosea. Yeah.
On point sana. Baada ya Nimenasa kuna kazi yote inafuata?
Yeah, kuna nyimbo inakuja tukienda katika mwezi huu wa Ramadhani. Kuna nyimbo inakuja nimefanya na pacha wangu Barnaba. Ni nyimbo fulani hivi, unajua mwezi wa Ramadhani tempo inakuwa ipo imeshuka hivi, hakuna nyimbo za kukimbia. Kwa hiyo kuna wimbo utakuja baada ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha kuna chuma kingine kinakuja pia. Ila kuna albamu ya Amini na Linah tutatangaza pia lini inatoka, inapatikana vipi na wapi.
Hata jina, tupe jina.
Jina bado.
Au tunaweza tukaweka hata ya kimapenzi mapenzi. Unajua Vanessa anapenda sana hela, Jux anapenda mapenzi, kwa ikawa in love and money. Kwa hiyo kwa nyinyi ni wapenzi, hata tuite love album. Au wewe unaonaje?
Tunaweza tukaipa jina tu, mapenzi ni yale yale basi.
Hayabadiliki. Unajiamini sana ise. On point. Chochote ambacho unatamani kushare na watu na mimi sijakuuliza.
Okay, kikubwa ambacho nachoweza kushare na watu kwamba katika upande wa muziki tupende muziki mzuri, tusapoti muziki mzuri, tusapoti muziki bigiji. Unatafuna hapa paka pale, utamu umekwisha. Mimi naamini kuna wanamuziki sana wako nyuma yetu wanafanya vizuri underground. Pia tuwasapoti. Pia ukitaka kupata habari za Amini unaweza kanifollow Instagram Amini_TZ, Twitter Amini TZ, Facebook Amini Mwenye Mkuu. Tupende mziki mzuri wenye kuburudisha, kuelimisha na kujifunza pia. Yeah.
Tulivyoachana na Linah ilikuwa I want to know November au December utarudi. This time tumenasa bana. Sasa kwa time yako.
Haya, poa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.